Timu ya taifa ya raga wanaraga ya Sabaki la upande iliyofunga mwaka 2015 kiubabe nchini Afrika Kusini ilipokusanya jumla ya alama 15 na kufikisha alama zote 20 na kupanda hadi nafasi ya 9 kwenye jedwali. Na mwaka huu 2016 imekuwa kambini na kocha mkuu Benjamin Ayimba ambaye ameyabeba matumaini ya Wakenya kiraga ametoa kauli yake muhimu. Hali imekuwaje kambini?
Kambi tuliingia baada ya Krismasi na kwa sasa tumekuwa na wiki kama 6 hivi na kimekuwa kizuri. Wachezaji wako sawa, majeraha hakuna majeraha yoyote. Ni kibarua kigumu kujaribu kuwateua wachezaji 12 kutoka kwa kikosi cha 22.
Na mapema Jumanne asubuhi mwalimu huyu alikitaja kikosi chake cha wanaraga 12 ambacho kitashiriki mikondo ya Wellington na Sydney ya msururu wa raga duniani. Waliotajwa ni nahodha Andrew Amonde, naibu wake Collins Injera, Oscar Ouma, nyota mwenye uzoefu Humphrey Kayange, Nelson Oyoo na Beko Adema. Wengine ni William Baka, Oscar Ayodi, Eden Agero, Bill Odhiambo, Bush Mwale na limbukeni Donald Aluoch.
Kikosi ambacho tumekitaja sasa ni kikosi nzuri zaidi kwenda Wellington.
Nahodha Andrew Amonde amerejea kikosini baada ya kukosa mkondo wa Afrika Kusini kwa sababu ya masuala ya kifamilia.
I'm very proud to be back and I'm very honored the team to be back in the squad. It's always a pleasure to play for the country and I'm very honored.
Simba mwenyewe amerejea. Amepumzika sasa. Ni mchezaji ambaye ni wa kutegemewa na ni mtu ambaye analeta ujuzi wake kwenye mchezo na tunatarajia kuwa matokeo yatakuwa mazuri.
Katika mkondo wa Wellington ambao utafanyika Januari 30 na 31, Kenya imo kundini D pamoja na Australia, Ureno na Canada.
Kuna wachezaji ambao kwa sasa wanataka kujionyesha, wanataka kujimudu tuone ni vipi, na tunatarajia kuwa kwanza kwenye kikundi hicho tuwe wa kwanza na baadaye tujue kutoka kwa vipi.
Shujaa itafunga safari kwenda Wellington Jumapili ijayo.